Tutampa maisha ya nini? Ya dhiki. Duniani utapewa maisha ya dhiki. Ni yapi maisha ya dhiki? Maisha ya dhiki, ndugu yangu, kwanza ni maradhi. Utapewa maradhi. Maisha ya dhiki, ndugu zangu, kwanza ni matatizo. Tatizo likitoka hili limeingia tatizo tena, hili linaloondoka ni dogo kuliko linalofanya nini, linaloingia. Wewe utakuwa maisha yako yote ni matatizo tu, matatizo na wewe, mpaka watu wanakugeuza jina lako. Kama ni mwanamke wanakuita bi matatizo, kama ni mwanamume wanakuita bwana nini, bwana matatizo. Ndio jina lako hilo. Maki mimi nashangaa sana, utamkuta mtu watu wanaswali, yeye kakaa hivi, eti mimi sio msikitini hapo, kama Mola ataamua chochote wacha afanye. Wewe unaazimu wewe. Ya salam, mtihani mkubwa sana. Unaweza kushindana na Allah. Tulikuonyesheni Firaun, si mlimuona hapa? Angalia yuko hapa sasa hivi. Sasa waman a'rada an dhikri, atakayepuuzia mawaidha yetu, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, Allah anasema tutampa maisha ya dhiki. Sasa wewe ukitaka usipate maisha ya dhiki, dawa ni kumshika nani? Dawa ni kumshika nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Alipokanyaga mtume mguu wake, na wewe ukanyage hapo hapo. Mnanifahamu maana yake nikizungumza hivyo? Bi maana alilolifanya mtume na wewe ulifanye lilo lilo, wallahi utaona maisha yako yatakuwa vipi. Allah anasema duniani tutampa maisha ya dhiki. Na leo waangalie watu ambao waliokuwa hawataki kuikamata dini, maisha yao yako vipi? Mtihani. Unaweza kumkuta mwanamke sawa, kigezo eti ana pesa, muulize kashaolewa na wanawake wangapi, kashaolewa na wanaume wangapi? Mia kidogo, mpaka mwisho anaambiwa yule hakai na mume yule. Sasa na kwa sababu ya ushetani wako uliokuwa nao, Mungu leo ndo anakupiga muhuri hasa. Lakini pia vile vile unaweza kumkuta mtu ana pesa, ukaambiwa yule hakai na mke, hamjaona watu wao nyewe. Allah tayari, kwa sababu haya yote unayapata kwa sababu wewe ulimwacha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, hakuna maisha mazuri kama maisha ya dini. Hakuna maisha mazuri kama maisha gani? Maisha ya dini. Tena haya maisha ya dini uyakamate kwa mikono miwili. Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kaffa wala tattabi'u khutuwati shaitan inna shaitana lakum aduwwun mubin. Anasema wenyi ambao mliokuwa mmeamini, au anasema inna shaitana lakum aduwwa fattakhidhuhu aduwwa. Anasema enyi ambao mliokuwa mmeamini, la tattabi'u khutuwati shaitani, musifate nyenendo za kishaitani. Anasema ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu wote wote. Mabwana, Allah ameshatoa tangazo, anasema tuingie katika Uislamu wote, tuingie katika Uislamu wote wote wote. Vazi ambalo unalokuja nalo kwenye muhadhara ndio vazi ambalo unakwenda nalo wapi? Harusini. Sawa? Sasa leo angalia, je, maisha yetu wengi sana tunatia Uislamu katika maisha yetu yote, ndugu zangu? Tukenda harusini mtihani. Hapa nakwambia mie si riziki kama halijawekwa rusha roho hapa. Tutaelezeana baadaye madhara. Halafu baadaye ukishamaliza harusa, nakwambia sije na darasa na siku ya tano leo zangu wote washanipita. Wewe una darasa wewe?
Au unakwenda kupass time tu kule, kwenda kupoteza muda wako na kurudi. Hivyo mtu anasoma darasa kisha baadaye mtoto wake anaolewa akaekerisha roho. Ya salama. Tena we mgonjwa, au madawa yote upewe wewe. Ndio hatari. Hebu tuingie katika Uislamu wote wote, na wallahi ukiingia katika Uislamu nusu nusu, afatu'minuna bibadhi wa takfuruna bibadhi. Mungu anasema hivi, nyinyi mnaamini baadhi ya mambo na mnakufuru baadhi ya mambo. Fama jazau man yaf'al dhalika illa khizyun fil hayati dunya wa fil akhirah. Anasema hakuna malipo ambaye atakayefanya mambo hayo, kwamba akaamini baadhi ya mambo na baadhi ya mambo akafanya nini, akayacha, isipokuwa Allah anasema tutampa maisha ya udhalilifu wapi? Duniani. Kama unakuwa ni mwenye dini, ingia kwenye dini moja kwa moja, usiwe mnafiki. La ilaha haulai wala ilaha haulai. Duniani yupo na akhira wapi? Yupo. Kamata dini, nenda alipotaka Allah subhanahu wa ta'ala, utaona baraka ambayo itakayotokezea. Kwanza ukifa, ukiikamata dini, Allah atakuchagua wewe kuwa ni mmoja, kama ni mwanamke kuwa ni maauliati wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah inshallah atuchague na sisi tuseme amin. Shekhe, kupata cheo cha kiwalii, na bado mawalii humu wamo. Hapa ninapozungumza hapa mawalii wapo, lakini hawajijui. Anazungumza nao kwa njia anazozijua yeye mwenyewe. Hao ndio mawalii. Lakini walii yeye katika jambo la Mwenyezi Mungu anasema qalu sami'na wa ata'na, nimesikia na nitafanya nini? Nitatii. Hao ndio sifa ya mawalii. Sifa ya mawalii haambiwi pale panarusha roho, kachukua sijui shungi sijui linaitwaje sijui karusha kule potelea bondeni, kachukua kijora, haya pakia twende. Wewe si walii, wewe utakuwa mtihani. Sasa Mungu anasema sifa ya mawalii, alla khawfun alaihim wala hum yahzanun. Hawa wanakuwaga hawahofu wala hawahuzuniki. Akipata chakula kwake yeye, hata kama kakosa kapata asichokitarajia, anafanya nini? Anamshukuru nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Tutakuonesheni leo hapa mmoja katika mawalii wakubwa ni Mama Mariam. Mama Mariam tangu anaanza udogo alikuwa ni mcha Mungu wa ajabu, na mama huyu aliombewa dua na mama yake, akamuomba Mwenyezi Mungu, wewe Mwenyezi Mungu nakuomba nijalie mtoto ambaye atakayenipa awe ambaye atakayeitumikia dini yako. Mama yake Mama Mariam anaitwa Mama Hana na baba yake anaitwa Mzee Imran. Wallahi Mama Mariam alikuwa na miujiza ajabu, na alikuwa ni mwanamke. Tena walii mwanamke anakuwaga ni hatari kuliko hata walii mwanamume. Allah na nyinyi akujalieni, tusemeni amin. Hao mawalii hawataki mchezo. Ukimtajia jambo la dini tu, yani kama vile wewe unamkosha roho yake, lakini ukimtajia upumbavu, unamtirimua. Wewe fahamu huyo walii. Na huyo walii siku ambayo amekufa, mfano hii chwaka nzima hii, lazima ukimya uingie hapa, patajulikana jamani, hapa kaondoka mtu. Mpaka Mwenyezi Mungu na malaika wake wanahuzunika kwa kuondoka mja fulani duniani. Watu wakatoka mjini kuja kumzika mtu fulani. Fahamu kwamba huyo mtu alikuwa daraja yake sio ya maskhara, lakini yote haya alipanda daraja kwa sababu alikuwa anajikurubisha kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Akimwambia kitu qalu samina wa ata'na. Shetani akimwambia kitu wanakuwa ni mgomvi, hawaelewani. Sawa ndugu zangu? Sasa hiyo ndio sifa ya mawalii. Mawalii wako wa kiume na wako wa nani? Wa kike. Tena hao watu wachana nao. Hao watu midomo yao kulikoni hata mchawi au mganga. Walii akikwambia wewe, wallahi siku tatu wewe huanuki, shehe nenda kamtake radhi, mwambie nakuomba unisamehe. Akikusimamia usiku akasema ya Rabbi, nakuomba, huyu ana kiburi, lakini naomba umuoneshe kwamba na wewe una kiburi. Shekhe, dua yake hairudi, utakwenda na maji. Hao ndio mawalii. Sasa kazi ya dawa itakaposimama, Allah anasema takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, ufisadi utakuwa ni mkubwa, majanga yatakuwa ni mengi. Sasa ili usipate maisha ya dhiki, nikwambie ni kitu gani? Nikwambie ni kitu gani? Usipate maisha ya dhiki, nikwambie ni kitu gani chengine? Ndio maana nikaambia jamani, Waislamu tujeni, ukiondoka hapa unapata mambo. Lakini ndugu zangu, nakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu, jiwekee kwamba nikenda nikisikiliza muhadhara, kwamba nikiondoka hapa, fungua memori yako ya akili uingize vitu, ikisha baadaye usiku ukae kitako kitandani utulie, uanze kuyapekenyua kwa baadaye mwalimu kazungumza kitu fulani, kazungumza kitu fulani, ukifanyie kazi utakuwa wewe ni mwenye kuongoka. Sawa? Lakini sio na kuja hapa kwamba na mimi nakwenda tu kwenye muhadhara ili mtaani watu wasiseme basi. Kwa maana wewe utakuwa umekuja hapa kwa lengo hilo, hutapata kitu. Na sisi lengo letu kuzifanya hizi harakati kwamba umma upate kupata nini? Hidayah. Sasa Allah anasema waman a'rada an dhikri, atakayepuuzia mawaidha yetu, fa inna lahu maishatan dhanka, tutampa maisha ya dhiki. Wa nakhshuruhu yawma alqiyamati a'ma, Allah anasema na siku ya kiyama tutamfufua hali ya kuwa ni kipofu. Siku ya kiyama utafufuliwa kwa nani ndugu zangu? Kipofu. Utasema qala rabbi lima kharshatani a'ma wa qad kuntu basira. Mwenyezi Mungu, kwa nini umenifufua kipofu aliyekuwa nilikuwa naona duniani? Mungu atasema qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Wewe tulikuletea aya zetu ukazipuuzia, ukazidharau, ukajiona wewe maisha yako ndo yana thamani kuliko hata mawaidha yetu sisi. Sasa na leo tunakusahau. Udkhulu abwaba jahannam fabisa mathwa almutakabbirin. Mungu anasema ifungueni moto wa Jahannam, na hiyo moto wa Jahannam ni makazi yale ambao walikuwa nani? Wenye kiburi. Ikisha baadaye wataamrishwa malaika, khudhuhu faghullu thumma aljahima sallu thumma fi silsilatin zar'uha sab'una dhira'an fasluku. Mungu anasema innahu kana la yu'minu billahi alazim. Wataambiwa malaika khudhuhu faghullu, mchukueni na mumfunge minyororo, thumma aljahima sallu, ikisha baadaye mumtumbukize katika moto wa Jahannam. Kwa sababu wewe duniani hukutaka. Ahbabi Rasulillah, na kuhusieni pamoja na kuzihusia nafsi na pamoja na kuhusia nafsi yangu, maisha ya raha ni kukamata amri za nani ndugu zangu? Ni kukamata amri za nani? Allah. Utaishi maisha ya raha, maisha yako yatakuwa na nuru. Allah.
Nuru samawati wal ardh, yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye mwenye kutoa nuru mbinguni pamoja na wapi? Na ardhini. Shetani hatoi nuru hata siku moja, bali shetani anachokitoa ni kitu gani? Anatoa kiza. Shetani anatoa nini ndugu zangu? Kiza. Ahbabi Rasulillah. Sasa Mwenyezi Mungu anazungumza katika surati Taha akasema, faman ittaba hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Subhanallah. Allah anasema faman ittaba hudaya, atakayefuata mwongozo wetu. Ahbabi, sijui mnanisikia? Faman ittaba hudaya, atakayefuata mwongozo wetu, fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, hatakuwa na hofu wala atafanya nini? Hatahuzunika. Lakini kinyume chake, waman a'rada an dhikri, atakayepuuzia mawaidha yetu, fa inna lahu ma'ishatan, tutampa maisha ya nini ndugu zangu? Ya dhiki. Sasa chagua mwenyewe katika maisha yako, unataka maisha ya dhiki, unataka maisha ya raha. Lakini mshajua maisha ya raha ni kufuata mwongozo wa nani? Kufuata mwongozo wa nani? Wa Allah. Shetani alishatoa ahadi sisi kutupoteza. Walaqad adalla minkum jibillan kathira afalam takunu taqilun, anasema nyinyi kwa hakika mmepotezwa kundi kubwa sana. Allah anauliza.